Basi bana, ndugu zangu, leo bana nataka niwasimulie kitu kimoja katika maisha yangu ya chakatuchaka. Nimeanza miaka ya nyuma kidogo. Chakatuchaka, niliwahi kukutana na tukio kubwa sana nikiwa na mwasisi wa Chakatuchaka Best Naso. Tulienda kwenye show ndo kwanza, yani hiyo sehemu ilikuwa haijawahi kufanyiwa show na msanii wa Bongo Flava. Tulipoenda kwenye show vizuri tu tukafika tukapiga PA. PA yenyewe tulipiga enzi hizo, PA ni za kuning'inia juu ya gari la mziki, lile gari la mziki na wasanii mle mle. Basi tumefika muda wa show, mimi ndo nimekaa getini. Muda wa show umefika, umeingia watu kweli, watu waliingia nyomi. Msanii nimeenda naye ni mmoja. Umeona? Tumefika msanii tukampandisha, ni muda wa msanii kupanda, tunamleta kwenu. Akapanda msanii akaanza kuimba. Ameanza kuimba, nasikia tu watu wanasema hapa anapiga mazoezi, hajaanza show. Wakati huo msanii anaanza show. Ameshaanza show. Yaani msanii kwenye nyimbo karibia ya 7 hivyo. Umeona? Kapiga enzi hizo ngoma sio nyingi sana ambazo zilikuwa zimetoka za Best Naso, lakini kwenye package yake, kwa sababu kipindi cha nyuma ilikuwa ni maisha ya kutoa albamu. Kwa hiyo albamu yake ilikuwa na nyimbo nyingi. Umeona? Kwa hiyo kaimba nyimbo nyingi nyingi za kwenye albamu na nini. Wanasema hapa bado halijaanza show, inapiga tu mazoezi. Umeona bana? Sasa anaenda kwenye hatua ya mwisho, anaenda kumaliza show sasa. Akawatangazia nyimbo ya mwisho, naombeni tucheze wote pamoja. Watu wanauliza na Master Show wako wapi? Alafu wanasema sasa mbona hujaanza kubadilisha nguo? Hujaanza kubadilisha nguo kama zinavyobadilika kwenye video. Umeona? Watu hawajaelewa. Watu wakaanza kusema msanii sio yeye. Mimi nilikuwa nimekaa getini. Nilishangaa napigwa na bonge la mua kwenye kisogo. Usicheke Beka. Nilishangaa napigwa na bonge la mua kwenye kisogo. Nashika hivi nakuta damu sijakaa sawa, nimechezea kibano. Alafu sasa tuko ukanda ule wa Musoma na Mkuria Wakuria anasema unaleta mgogoro, unautaka mgogoro. Watu wanadai hela zao, eti hawaoni msanii nguo zikibadilika badilika kama kwenye video. Alafu pia wanataka ma stage show. Wale mashow mbona tuwaoni? Eh bana, nilipigika siku hiyo, msanii kashachoropoka. Inasemekana msanii naye huko alipokuwa alienda kaingia uvunguni, na yeye walimuunganishia msanii. Sijui alipitaje pale mlangoni, lakini nilipata shida sana. Nilipigika kipigo ambacho sijawahi kupigwa na wananchi kama mwizi. Hiyo ni story ambayo, yani moja ya story nitakuwa nasimulia simulia matukio mengi ya ambayo yamenikuta mimi katika harakati zangu za chakatuchaka, umeona. Lakini hili ni tukio ambalo ilikuwa nusu la kufariki, yani kwa sababu watu walikuwa wanapiga, yani sasa kulikuwa na watu wengi wengine ambao hawana kiingilio nje, wengi sana kama watu 200 fulani. Alafu ndani pia kulikuwa na watu kama 280 ambao wamelipia. Hasa ambao hawajalipia hawana kiingilio wakaungana na wale wa ndani. Nilichezea kipigo aisee. Unaona, nakumbuka haya meno yangu ya mbele haya mpaka leo yana ule uganzi, huwa ya sense vizuri. Yaani yalipigika yakaingia ndani. Kwa hiyo nilipoenda hospitali ni ile ile, kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume nilijaribu kuyabinua hivi, nilivyoyabinua hivi yakarudi mara pake, lakini yalikarudi kwa kupitiliza kidogo. Ndio maana hata nikitabasamu hivi meno yangu kidogo yameachana achana, ya zamani yalikuwa yameshonana. Ni kipigo kile cha wananzengo, cha wananchi, nilipigika kipigo cha mbwa mwizi. Mimi nilikuwa nasikiaga tu watu wanasema kipigo cha mbwa mwizi. Ni shoti kweli, nilipigwa kipigo cha mbwa mwizi mimi kwenye maisha yangu, yani kama wanapiga mwizi vile. Kisa wanadai msanii zibadilike nguo kama zinavyobadilika kwenye video. Wanadai Master Show wako wapi? Msanii wakati huo kashafanya kila anachojisikia, kashaimba kapela, kashafanya kualizisha, lakini ndo kwanza. Hiyo sehemu ilikuwa mara ya kwanza nani, lakini kwa sasa hivi hiyo sehemu ukienda ndo sehemu pendwa, the best sana kwa show. Yani ukija kanda ziwa hujaenda hiyo sehemu, basi wewe hujaenda hujapiga show bado ni short.
Wapi huko?
Musoma tulipotoka juzi Nyamongo. Nilikuwa Nyamongo. Sasa hivi Nyamongo ukija kanda ziwa ukasema hujaenda Nyamongo, basi hujapiga chakatuchaka. Kwa hiyo
Kwenye video kumbe kuna sehemu kusaji.
Wapi kwenye gari?
Hilo dude sema mimi nachajia hapa.
Unaona bana, kwa hiyo story yangu leo inaishia hapo. Yale nitakuwa nawaleteni matukio ya mara kwa mara. Ya mara kwa mara yaliyonikuta mimi kama manager, kama promoter wa Chaka Tuchaka.
Sawa.
Asante sana.